Na mimi sasa nitasema yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuyafanya katika miaka 5 inayokuja kwa eneo letu la Kilolo, eneo la Kilolo. La kwanza, mgombea wa udiwani alipofika hapa aliongelea kuongeza majengo aina mbalimbali kwenye hospitali yenu. Ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu na mikakati ya utekelezaji wa ilani inasema waziwazi, moja ya majukumu ya msingi kabisa kwa chama chetu katika miaka 5 inayokuja ni kuboresha hospitali ya Kilolo, kuiongezea majengo muhimu, kuiongezea vitendea kazi, vifaa tiba, lakini vile vile kuongeza watumishi. Hayo yatafanyika ndani ya miaka 5. Hongereni sana. Lakini vile vile katika miaka hii 5 inayokuja tumedhamiria katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia wana Kilolo popote walipo, huduma za uhakika za kisasa. Tumedhamiria kujenga vituo vipya vya afya 5, lakini vile vile kujenga zahanati mpya 10. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini sio kwenye afya peke yake, kwenye eneo la elimu yetu tumedhamiria katika miaka 5 inayokuja kuboresha zaidi miundombinu ya elimu ya Kilolo. Moja ya mambo tuliyokusudia kufanya ndani ya miaka 5 inayokuja ni pamoja na kujenga shule mpya za msingi 12. Lakini pia kutokana na kasi ya watoto wetu wanaomaliza shule kuongezeka, tumeamua katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kujenga sekondari mpya 8. Lakini mnaweza mkasema wana Kilolo, 8 ni nyingi sana, tufanye 2. Hapo vipi? Tupunguze ziwe 2 zisio 8. Zibaki hizo hizo 8. Kilolo oye! Kilolo oye! Lakini tumesema lazima pia tupanue shule zetu za zamani, shule zetu za zamani za msingi na sekondari. Kwa hiyo tumesema katika miaka hii 5 tunakwenda kujenga madarasa mapya katika shule za zamani 295.